Tukiachana na hayo, viongozi pamoja na makundi ya kutetea haki za kibinadamu ya hapa nchini na hata nchini Haiti yamekosoa msimamo wa serikali ya Kenya kutaka kutuma vikosi vya maafisa wa polisi kwa shughuli za kulinda amani nchini Haiti. Rais William Ruto amesema polisi wa Kenya watafanikisha misheni hiyo ya kuleta utulivu na amani katika taifa hilo. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatuarifu kwa kina.
Hatua ya serikali ya Kenya pamoja na ya Haiti kukubaliwa na Umoja wa Mataifa kushirikiana ili ipeleke polisi wake 1000 kuleta amani na utulivu inazidi kupingwa na viongozi pamoja na wanaharakati katika mataifa yote mawili. Wanaharakati kutoka Kenya wanaongozwa na Haki Afrika wamesema maafisa wa Kenya huenda wakapitia wakati mgumu kukabiliana na magenge haya yaliyo huko Haiti. Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika ameitaka serikali ya Kenya kufuata sheria katika kutekeleza makubaliano hayo ya Umoja wa Mataifa ya kutuma polisi Haiti kukabiliana na magenge yanayohangaisha raia wa taifa hilo. Khalid amesema ni wakati sasa wa taifa la Kenya kujiongoza lenyewe kikatiba na kuacha kuendelea kuwa mtumwa wa Marekani.
The government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament, and follow the laws of the land. Kenya is a sovereign country.
Kwingineko, mwakilishi wa wakfu wa Sefan Gele Castro amesema mzozo unaoendelea katika taifa la Haiti umesababishwa na wenyewe kwa wenyewe dhidi ya Waasia wanaoishi katika taifa hilo. Hivyo Castro ametaka makundi mawili hasimu kutoka Haiti kuketi na kuzungumza wenyewe kwa wenyewe bila ya kuingiliwa na vyombo vya madola hususan Marekani na Umoja wa Mataifa kiujumla.
The Haitian problem requires a Haitian solution, and that Kenyan and the international community should support the Haitian people to find lasting solutions to their problem.
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amefichua kwamba Marekani pamoja na mataifa ya Nepal na Ufaransa waliondoa kikosi chao Haiti ambao walijaribu kuleta utulivu katika taifa hilo. Kiongozi huyo ametilia shaka maisha ya vikosi vya polisi vitakavyotumwa Haiti, akisema mataifa ya Marekani na Ufaransa yalipitia mkasa sawia.
Manake Haiti ni kule Caribbean, ni karibu na Marekani, iko mlango ya Amerika hapo hapo Haiti. Kwa nini Amerika hawaingii huko? Amerika wamekuwa huko. Kwa nini hayo yote haiko forward up? Na ni tofauti gani ambayo Kenya inapeleka huko sasa? Nani anaenda na Kenya?
Kiongozi huyo wa Azimio amesema mzozo wa Haiti ni wa kisiasa na hivyo hauwezi kutatuliwa kutumia vikosi vya kuleta usalama.
Shida ya Haiti ni ya kisiasa, haihitaji tu bunduki, ni ya kisiasa ambayo inataka mazungumzo zaidi.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.